Unaitwa nani?
What is your name?
Unaitwa Jeni.
Jeni. Ndio.
Unampenda Mungu eh?
Do you love God?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unampenda na rafiki wako?
Do you love your friend?
Be?
Unampenda na rafiki wako?
And you love your friend?
Rafiki wangu
Rafiki wako yuko wapi?
Where's your friend?
wa kiume au wa kike?
Wa kike ndugu yako.
Ana.
Ana.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
What is doing?
Engineer.
Ni engineer.
Ndio.
Unampenda?
Do you love her?
Ndio.
Kwa nini?
Ni ndugu yangu wa kuzaliwa.
Ni ndugu yako wa kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo unampenda tu kwa sababu ni ndugu yako wa kuzaliwa.
Do you love because you are a relative?
Ndio.
Sasa yeye hapendwi. Na wasiompenda wako karibu na wewe.
Saidie baba.
The one that don't love her, they are close to you.
Nisaidie baba.
Nikusaidie nini? Sinamwambia ukweli.
I'm telling her the truth.
Nielekeze.
Pe Yesu makofi mazuri.
I just good love for Jesus. People.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Mtoambu.
Mtu wa Mungu.
Ndio baba.
Oh, dada wa watu. Mimi ndio maana nakuambia hakuna namna naweza kuwa rafiki wa mizimu.
That's what I'm telling you. There is no way that I'll be a friend of ancestral spirit.
Kwa sababu shida ya mizimu ndio hii.
The problem of ancestral spirit is this.
Unamkuta mtu
You find someone
amepata upeo fulani, lakini anahakikishiwa amezimika ili asiinue wengine.
from such clan may be made to be shut so that not raise another one.
Njoo.
Come.
Mume wako yuko wapi?
Where's your husband?
Tulishaachana, alikimbia nyumbani.
Mlishaachana?
Ndio.
Eh?
You're divorced.
Ndio.
Mmemwacha lini?
Since when you're divorced,
Aliondoka mwaka 2020.
Mmeachana, alikuacha
Aliniacha nyumbani.
you live on another or you're divorced.
nyumbani kwenu?
Mtoambu. Hapo ninapoishi.
Yaani ni mwanaume ametoka ndani
Either husband from house
akakuacha.
Ndio.
and left you.
Kudu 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 kudu.
Ndio.
Hero. Hivi ipo. Yaani anatoka anaenda.
The man leaves our wife at home.
Anaenda kwa nani? Kwa mama yake. Dada, pole.
Sister, Paul, sorry.
Asante.
Tatizo lipo kwenye shina la familia yenu.
The problem, it is in the foundation or source of your family.
Kuna shinikizo kubwa la uharibifu.
There is great pressure of destruction.
Na hawataki watu wanaoendelea.
Ndio.
And they don't want people who
Ndio.
Ni washirikina.
grow. They are witch and wizard.
Ndio.
Watoto wamepuli. Yaani wale wote wanaowaka wamefanyiwa hivi.
Those all lights, they've been blown.
Anayetakiwa kusaidika
The one who needs to be helped,
Ndio.
ni huyo rafiki
it is you.
Ndio baba.
wako, ndugu yako.
Your friend.
Ndio.
Akisaidika yeye, wewe utapona.
When she be helped, you'll be healed.
Unanielewa?
Do you understand me?
Ndio baba.
Na ndio utajua Mungu alivyo leo, sio kesho.
That's why you know how God is today, not tomorrow.
Ndio baba.
Alafu usijenge chuki.
Then, do not
Ndio.
Tulia umuone Mungu.
raise hatred.
Ndio baba.
Just wait and see God.
Kwa sababu alitaka kukufanyia mabaya siku nyingi.
Because they plan to do evil things
Ndio baba.
Hata kabla hujakutana na huyo mwanaume.
before you met that man.
Walikuwa wakuue kwa
They plan to kill you
Ndio baba.
ajali.
by an accident.
Ndio baba.
Hebu sema sitakufa, nitaishi.
Say, I will not die, I will live.
Nitaishi.
Kwa sababu Mungu ana mawazo mazuri na mimi.
Kwa Mungu ana mazuri.
Because God has a good plan for me.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
I just good love for Jesus.
Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hands up.
Rada za familia.
All the right of the family.
Out! Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Msaidieni Yusufu akasaidie watu,
Help Joseph to help many.
kwa sababu yeye ndiye jicho letu.
Because him is our eye.
Mwangalie jirani yako vizuri.
Look at your neighbor here.
Mwambie jirani, yeye naweza nikawa msaada kwako.
Neighbor can be your help.
Pe Yesu makofi mazuri.
I good love.
Tutakushauri yule asaidike.
I will counsel you and him to be helped.
Ndio baba.
Yule akisaidika
Once be helped,
Ndio baba.
ni nyota, na wewe utasaidika.
it is a star, and he be helped too.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio.
Okay?
Kuwa na amani.
Have peace.